Aidha kwa biashara ya majengo au biashara kama hivyo za malori na nini. Kila mfanyabiashara unayemjua wewe yeyote yule mkubwa yupo Kariakoo, na wengine ni rafiki zangu, wengine ni mabosi zangu. Sasa nimejaribu kuzungumza nao, malori pale yanazidi kuzana, barabara zetu zile hazimudu kupokea mizigo mizito ya tani 40, tani 30. For the future, kwa sababu tuna mapato mengi tunaingiza, na kwa sababu kuna biashara kubwa inayotoka bandarini kuja Kariakoo, lazima sasa tuanze kufikiria kwenye zile main road za Kariakoo ziwe za zege. Tuanze kufikiria, sijasema tutajenga mwaka huu, yaani ianze kuingia katika ubongo wetu huko mbele ya safari. Sababu hebu ngojea, 40% ya mzigo wa bandarini unakuja Kariakoo. Kwa sasa hivi ukisema uzuie labda juzi nipambana kweli na makontena moja ya bosi wangu mkubwa kabisa akanipigia sasa, we mtoto we nazuia lori langu, nikacheka nikamwambia ndo nitafanyaje bwana, niko kazini. Lakini hebu tuwe sasa realistic. 40% ya mzigo unakuja pale, ukiingiza vile virukuu itachukua miaka mingapi? Container la 40 feet kuingia pale itatuchukua miaka. Watu malalamiko ya wafanyabiashara kutopata mzigo wao kwa wakati sasa yatakuwa mengi sana kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo wakati huu tunazikabili hizi changamoto, tuje na majawabu ya muda mfupi, lakini future yetu ituelekeze sasa. Unajua mji wa Kariakoo kama nilivyojitapa nao na kujinasibisha nao, hauwezi tena kuwa sawa na mji mwingine au kitongoji kingine. Barabara ya lami ya Kariakoo uzito wake haiwezi kuwa sawa na barabara inayojengwa kwenye kata nyingine.
Diwani waliwahi kushauri kuhusu reli kwamba kuna nini hawajatengeneza mipango mizuri, kama wanaweza kuweka SGR kusiwe na reli inayotoa mizigo direct kutoka pale bandarini kuleta pale ambapo labda ni behewa tu zinaingia hata tatu, lakini zinarahisisha.
Ndugu wangu, hizo ndo akili za kikubwa, yaani hizo ndo fikra ambazo sasa sisi tuliopewa dhamana tunatakiwa tukazipiganie. Mimi nakuhakikishieni kitu kimoja tu, tuna mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, tukimtumia vizuri Kariakoo licha kwamba itafunguka, lakini anazo plan. Juzi nilikuwa na mahali nikakuta, mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji pamoja na ujenzi wa barabara, haya mipango miji na mazingira. Nikakuta barabara inajengwa ya lami, mifereji hakuna. Nikamwambia haiwezekani. Yaani hatuwezi kuwa tuna plani ya kujenga barabara bila mifereji. Barabara hii baada ya muda wa mwaka inakufa. Mtaani kwangu mimi nilipozaliwa imepigwa lami fresh kabisa. Namshukuru halmashauri ya jiji na mheshimiwa mbunge Zungu. Lakini hakuna mifereji. Maana yake nini? Baada ya miezi 6 ile barabara inaharibika, inabidi tena Mama Samia aelekeze hela nyingine zitoke ijenge barabara, which is totally wrong. Tunapojenga barabara, nimwambie watu wa TARURA, lazima kuwe na budget stahiki ya mifereji. Otherwise tutakuwa tunafanya time kila siku tunajenga barabara tu, tunajenga barabara, hela nyingi inatoka kwa ajili ya barabara. Barabara peke yake zinachukua hela nyingi ya mapato ya halmashauri ya jiji na serikali kuu. Sasa tumsaidie Mheshimiwa Rais. Hilo unalolisema la reli jambo jema, na tupeni time. Tupeni time, lakini nakuhakikishia huu mji kuna kelele kelele unaziona mitandaoni siku hizi na kwa kidogo nasema wacha, lakini in next 2 years Dar es Salaam ukichanganya na ile mradi mkubwa unaojengwa ule wa kutoka Jangwani, wa Jangwani ule ambapo pale tunajenga na uwanja mzuri pale Young Africa tunajenga kitu pale kali, kanihakikishia anapeleka kitu pale si cha kawaida. Utakuwa na Dar es Salaam itabadilika. Dar es Salaam itabadilika, na kwambia ndani ya miaka 2 ijayo, ombeni uhai. Hakuna uchaguzi rahisi wa nchi, uchaguzi mkuu rahisi kama 2030.
Rais atakayekuwa mgombea wakati ule wa Chama cha Mapinduzi anakuwa anapeta tu, anaonyesha miradi tuliyofanyika na anatoa ahadi. Ndio hiyo faida. Leo watu wanamsema sema Mama Samia wataona haya baada ya miaka 3 ijayo. Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Najua hii mtakatakata hii mtakuwa muipeleki sana, hii mtaikatakata, lakini huo ni ukweli. Na kuhakikishieni baada ya miaka 3 4 ijayo Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Unajua zamani nilikuwa nakihadithiwa sielewi, sasa hivi naiona ile project zilizokwenda, hiyo ya reli na miradi mingine mikubwa mikubwa. Wale watu tunafanya kikao pale Millennium Tower, Benki ya Dunia na wale wenye mradi wao, acha Dar es Salaam ile bonde ile Kigogo, si Moscow ile nini Kinondoni kwa kina Mkenge, ni Europe itakuwa, na zaidi ya Europe ni Europe, na hela ipo, watu wameshalipwa, wamebaki wachache sana, wote kutokea Kigogo, Mchikichini, Ilala, Jangwani, Kariakoo, Magomeni Mzimni, Kinondoni Moscow, watu wamelipwa billion of money. Pale panakuwa ni mji mwingine wa kihistoria. Ndio maana naambia nyinyi vijana, anzeni kujipanga, msiache hizo fursa. It's your time now. Inakuja mji wa kisasa pale, mmekaa tu kila siku utakuwa kazi yako kamera, unakaa Kiburugu, haiwezekani. Kila siku mtakuwa mnaishi Kiburugu mpaka lini? Au Nyanturumbi, haiwezekani kila siku mnakaa Nyanturumbi tu. Mwanze kujipanga sasa kuvamia hizi fursa.
Hapo hapo Haji umeongea vizuri sana. Na maswali mawili muhimu kwenye hayo maongezi hapo hapo.
Ya Nyanturumbi au?
Kuhusiana na namna ambavyo jiji la Dar es Salaam umesema na ukiwa kama diwani ambaye pia unashiriki kwenye vikao vya kwenu vile vya kuongelea jiji, manispaa na vitu vingi, bado mnalalamika, miradi mingi inalalamikiwa kuchelewa, na kwa baadhi ya interviews ambazo viongozi kama waziri wa ujenzi ambaye alishawahi kuzungumza hapo nyuma, tunaona kandarasi nyingi za ujenzi wa barabara za jiji hili zilitakiwa hata nyingine kukamilika au kukabidhiwa baadhi ya kazi kutoka mwaka jana, lakini mpaka sasa hivi wananchi sijui kama mmewapa taarifa au mnawatetea kwa namna gani kuliona jiji lina hiyo miradi ya ujenzi inaenda haraka haraka. Kumbuka meya tunafahamu ni msanii, waliwahi kutoka kipindi fulani wakaenda nje, wakisema nje kwa sababu hapa ndani mazingira kidogo ni changamoto na nini. Sasa amepata nafasi hiyo akiwa kama meya, lakini leo uko kwenye baraza, mnasaidiaje wananchi kwenye hilo kuhakikisha miradi sawa tunaiona inakamilika kwa wakati ili kuepusha foleni, usumbufu, watu kuiona jiji halivutii, ili wakaweza kuwekeza haraka. Lakini la pili hapo.